Jitahidi kupambana ili kuweza kufikia ambapo nimefikia. Kwa hiyo mimi Dida ni dada yangu ambaye namfahamu vizuri sana sana. Kwa namna moja ama nyingine amenisaidia sana mimi kufanya kazi Times FM. Na nakumbuka kipindi nafanya kazi Times FM sikuwa nalipwa. Yaani nilifanya takribani miezi kama 7 hivi sikuwa nalipwa. Mtu pekee ambaye nilienda kumuelezea alikuwa ni Dida. Dida alienda kuniombea kwa Madam Wana, kwa hiyo na mimi nikaingizwa sehemu ambayo napata posho. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu. Na baada ya kuondoka Dida Times FM, kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani, mimi ndio nilikuwa na kihost. Aliniachia nikawa na kihost mpaka pale ambapo walipata watangazaji wengine ambao wanashiriki Mitikisiko ya Pwani. Lakini baada tu ya kuondoka hatukuacha kuwa tunawasiliana. Na mara ya mwisho mimi kuonana na Dida mwezi wa 8 huu, mwezi wa 8 ambaye alipita maeneo ya ofisini kwangu Tandale kwa Tumbo na gari yake ya pink ile. Yes. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho. Kwa hiyo binafsi nimepokea msiba kwa mshtuko mkubwa, lakini nikwambie msiba unauma sana. Yaani sijui, lakini maumivu ambayo mimi nimeyapata, kwenye msiba wa Dida, sidhani kama nilishawahi kupata maumivu hayo kwenye maisha yangu yote. Maumivu makali sana, kwa sababu kwanza ni mtu wa karibu na mimi, ni dada yangu ambaye alinipambania kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi mimi wamenifahamu kwenye michezo, yani wengi sana, 60% ya watu. Lakini watu ambao wamenijua kwenye tasnia ya habari, hususan wanahabari wengi, wamenifahamu mimi kwenye habari na wamenifahamu kupitia Times FM. Kwa hiyo nimefanya kazi na Dida takriban mwaka mmoja na nusu mpaka anaondoka kuelekea Wasafi. Lakini kuondoka kuelekea Wasafi hiyo haikunifanya mimi kupunguza ukaribu naye. Tulikuwa tunawasiliana, tunazungumza, ananishauri. Wakati pia naanza kuonekana kwenye media, kwenye masuala ya Simba, alinipigia akaniambia pambana, mimi najua wewe ni mpambanaji, pambana. Nikamwambia okay sister, acha tupambane. Kwa hiyo yani msiba huu unanihusu kwa 100% kwa kadri ambavyo mimi nimeishi na Dida. Mara nyingi huwa nilikuwa nakutana naye ofisini kwake, amini dukani kwake, amini Kinondoni. So mimi ni mtu ambaye naendesha sana pikipiki. Yaani usafiri wangu mkubwa ni pikipiki na huwa naendesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikipitaga ofisini kwake pale nikikuta tu gari yake najua yupo. Kwa hiyo nashuka naenda kumsalimia. Kwa hiyo kwangu mimi hakuwa tu mfanyakazi mwenzangu, aliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba siwi mnyonge kwenye tasnia ya habari. Alinifundisha, alihakikisha kwamba ananipigania kwa namna moja ama nyingine kuonekana kwamba hata mimi nijihisi ni mtu mbele za watu. Kwa hiyo usikia K Mzwanda alikwenda Times FM alifanya kazi, nilifanya kazi takriban miaka 2 au 3 Times. Basi ujue nyuma yake yuko Dida Shaibu, nyuma yake yuko Madam Wana. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba mkubwa sana sana. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sisi watu ambao tumekuwa naye karibu tunajua mazuri yake mengi. Ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anasisitiza upendo. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi mtu aonewe. Yaani ninavyozungumza Dida alikuwa hapendi mtu aonewe, na maanisha kwa sababu mimi nimepitia challenge nyingi sana. Kwa hiyo naelewa. So binafsi nimepoteza mtu muhimu sana, lakini pia msiba wake umenifundisha kwamba kila binadamu ataonja mauti. Kullu nafsi dharikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti kwa wakati wake. Kwa hiyo amenifundisha kwamba wakati ukifika utaondoka tu. Kwa hiyo kwenye dunia hii sisi ni wapitaji tu. Kwa hiyo binafsi namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ambariki, awe na kauli thabiti mbele zake.
Labda unazungumziaje wale wafanyakazi wenzake ambao wamebaki na kipindi cha Mashamsham, Idris Kitaa na Juma Lokole?
Kwanza katika mtu ambaye yani mimi najionea huruma, naumia, lakini nikivaa kiatu cha Idris kiukweli kabisa, yani kiatu chake hakinitoshi. Yani nafikiri Idris anaumia mara 1000 kwa sababu Dida hakuwa mfanyakazi, alikuwa ni ndugu yake wa damu. Idris, Dida, mimi wote tumetoka mkoa mmoja. Idris ni mtu wa Tanga, Dida ni mtu wa Tanga, Dida ni Mbondei, mimi ni Mdigo. Idris nafikiri Kati ya Mbondei, yani, lakini pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye wamekuwa na chemistry ya muda mrefu sana. Yani ukitoa tu maisha ya kazini, Idris na Dida kwenye maisha yao binafsi ya nje ni watu wa karibu sana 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 sana. Kwa hiyo nikivaa viatu vyao naona ni vikubwa, kwa sababu wao ndio mtu ambaye walikuwa na shida naye, walikuwa mara nyingi asilimia ya siku nzima mara nyingi walikuwa naye, wapogo naye yeye. Kwa hiyo nafikiri ni ngumu kukubaliana na hili, lakini hakuna namna, lazima tukubali kwamba kimetokea, lazima tupokee kwamba ni msiba wetu sote, na tuendelee kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi.
Labda neno moja kwa familia yake.
Yani kwanza namuwaza mtoto wake, yani sijui, lakini namuwaza mtoto wake sana sana. Yani nawaza, najaribu kuvaa kiatu cha binti yake, yani atakuwa kwenye hali gani sasa hivi, kwa sababu mama yake alikuwa ndio roho yake. Yani Samira, Dida alikuwa ni roho ya Samira na Samira alikuwa ni roho ya Dida. Dida amebahatika kupata mtoto mmoja tu, labda huenda huko mbeleni alikuwa anatarajia kupata mtoto mwingine, lakini kwa sasa amepata mtoto mmoja. Najaribu kumwazia sana Samira atakuwa kwenye wakati gani. Naamini amempoteza mama Samira akiwa kwenye umri mdogo sana sana. Kwa hiyo yani najaribu kuvaa kiatu chake, yani atakuwaje, kwa sababu mama yake alikuwa amemzoea mno, yani unaelewa kitu kinaitwa mazoea, alafu ndo mtu wake sasa wa karibu yani. Kwa hiyo najaribu kuwaza, ni familia ni kuipa pole tu kwa ambacho kimetokea. Hatuna ambacho tunaweza tukafanya. Light kama ingekuwa vilio vyetu vinaweza kumrudisha Dida kuwa hai, tungelia sana, tungelia, tungeomboleza, lakini hiyo haisaidii. Kikubwa tuendelee kumwombea dua na tuendelee pia kuiombea dua familia kwamba wanapitia kipindi kigumu, kipindi kigumu sana, lakini ni kipindi ambacho kila familia itapitia. Kwa hiyo acha tuendelee kumwombea dua. Pole kwa familia, pole kwa watu wa karibu wa Dida. Nafikiri kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kumwombea dua, Mungu aendelee kumpa malazi mema peponi ambapo anaelekea.
Asante sana.
Lakini pia una lipi kwa upande wako, maana kama ni funzo baada ya hiki kifo cha Dida kutokea, especially kwa upande wenu ninyi watu wa tasnia ya burudani?
Nafikiri kila mtu ajue kwamba kila nafsi itaonja umauti. Hakuna funzo kubwa kama kukumbuka kifo. Yes, yani kifo cha Dida kimenishtua kwamba, kimenikumbusha kwamba tupo kwenye safari. Yani naogopa, yani nawaza, yani kesho tukiamka tutambua nani amefariki. Yes, kwa hiyo kimenikumbusha kwamba yoyote anaweza kufariki kwa wakati wowote ule. Yes, kama ambavyo imeandikwa kullu nafsi dharikatul mauti, basi kila nafsi itaonja mauti kwa wakati wake. Kwa funzo kubwa tujue tuko kwenye safari. Tuandae mwisho mwema wa maisha yetu kwa sababu hapa tunapita tu. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante.